Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Gathoni Wamuchomba, mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka kule sehemu za Kiambu County, hatimaye amevunja kimya kuhusiana na vile ambavyo Wakenya ama wakulima wa kahawa wanaumia kutoka kule sehemu za Gatundu pamoja na Githunguri. Kwa sababu ukiangalia sehemu ya Githunguri na Gatundu hakuna zile private mills ambazo Wakenya wanaweza peleka yale mavuno yao ya kahawa. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine wa Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, hayo maeneo yote yako na private mills ambazo ziko na leseni na zinafanya kazi vizuri. Lakini wakulima wa hapa Kiambu County wameweza kutengwa. Hakuna zile private mills na pia hazina leseni, haziko licensed kama zile za counties zingine. Kwa hivyo Gathoni Wamuchomba anasema kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza iko na kipendeleo fulani pale Mount Kenya, kwa sababu kuna zile counties ambazo zinafaidi kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza na kuna zile zingine ambazo ziko nyuma kimaendeleo. Na amepeana mfano kutoka lile sehemu ambalo yeye anaongoza pale Githunguri. Wale wa Kenya wamekuwa wakilima kahawa kwa muda mrefu, lakini tangu William Samoei Ruto alipoingia kwenye mamlaka hakuna private mill yote imeweza kupewa leseni. Counties zingine ziko na leseni, lakini pale Kiambu wao hawana leseni. Na ukumbuke mtazamaji, Gathoni Wamuchomba amekuwa mstari wa mbele sana kumkashifu William Samoei Ruto na pia kukataana na yale mambo ambayo anataka kuyafanya ambayo ni kinyume na katiba ya Kenya. Kwa mfano ile finance bill yake William Samoei Ruto, Gathoni Wamuchomba aliweza kuikataa. Na pia vile vile Gathoni Wamuchomba amekuwa akipinga sana mambo ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto ambayo kwa kinyume na katiba. Na sasa Wakenya kutoka pale sehemu ya Githunguri pamoja na Gatundu wamechoka kwa sababu wamekuwa wakitoa mazao yao wanapeleka hadi jijini Nairobi. Hakuna mahali ambapo wanaweza peleka yale mazao yao. Hakuna private mills ambazo wanaweza peleka yale mazao yao. Ukiangalia kaunti zingine ziko sawa, private mills ziko na ziko licensed. Kwa hivyo huu ni hujuma kulingana na vile ambavyo Gathoni Wamuchomba ameweza kuzungumza. Amesema ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza inawaumiza wale wakulima kutoka sehemu za Githunguri pamoja na Gatundu. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video yake Gathoni Wamuchomba vile ambavyo waliweza kujiunga na wale wa Kenya ama wale wakulima kutoka pale Githunguri siku ya leo, na vile ambavyo aliweza kuzungumza kuhusiana na vile ambavyo watafanya ili kuhakikisha kwamba hata wao wameweza kutambulika kama kaunti moja kutoka kule Mount Kenya, kwa sababu Kiambu County imeachwa nyuma. Kwa nini isipewe private millers? Hata kama kuna ripoti ambazo hapo zilikuwa zimesema ya kwamba hawa private millers wamekuwa matapeli, wamekuwa wakiwaibia wakulima, lakini mbona zile kaunti zingine walirudi? Ama hao hapa Kiambu peke yake ndio walikuwa wezi, ndio walikuwa wanaibia tu wananchi? Kwa hivyo mtazamaji, hapa Gathoni Wamuchomba ameweza kutuma ujumbe kwake William Samoei Ruto kwa vile ambavyo watakuwa wanafanya kuangalia maslahi ya wakulima kutoka hapa Githunguri na Gatundu. Waache kusafirisha mazao yao mpaka kule jijini Nairobi ambako ni mbali sana. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video yake Gathoni Wamuchomba, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize mbunge Gathoni Wamuchomba vile ambavyo alikuwa anazungumza ndani ya mkutano na wakulima kutoka kule sehemu za Githunguri.
Kuna mkutano wa kahawa, nikasema nitakuja kwa sababu wakulima wangu wale ambao wananivotia kule Githunguri wengine wanaleta kahawa hapa. Pia nilikuwa nimekuja kufanya what I call public sensitization, maneno ya Kiambu County milling of coffee, kwa sababu Kiambu County governor wetu alinyamaza maneno ya milling. Hawa wakulima wameachiliwa, hawana mtu wa kuwatetea maneno ya milling. Na ninasema hivi, kaunti zile zingine ukienda Kirinyaga private millers wako na license, ukienda Nyeri, Murang'a wako na license, lakini private millers wa hapa Githunguri na hapa Gatundu, hapa Kiambu tulinyimwa license. Tunataka kujua kwa nini sisi Private millers wamenyimwa license. Sasa sisi tunafosiwa tupeleke kahawa Nairobi, lakini watu wa Murang'a wako na miller wao ambao wanaweza pelekea pale pale Murang'a. Sasa ninashangaa kwa nini Kiambu tunahujumiwa, kwa sababu hiyo ni hujuma. Tunataka freedom ya watu wa private millers iletwe, hawa wakulima wapatiwe uhuru, wachague pahali mtu anataka kupeleka kahawa yake iwe milled, na wafanye ile inaitwa market survey, waone ni nani ambaye ako na high milling losses, low milling losses, mwenye anaiba kahawa yao, anachota chota kwa kilo zao, wapatiwe nafasi wao wenyewe wa decide ni nani ata mill kahawa yao, kwa sababu sielewi kwa nini all the millers in Kiambu County hawana barua, lakini millers wa kaunti zingine wako na barua. Kwani millers wa Kiambu County ndio walikuwa wezi peke yao? Hiyo sielewi. Walisemekana millers wote walikuwa wezi. Sasa nashangaa, kwani millers za wezi zilikuwa tu kwa Kiambu? Hapa ninaona kuna hujuma na ninataka kuongea sasa vile huwa naongea ukweli, niseme treat us, all of us equally. Kama Murang'a umefungua mills, hata huku Kiambu fungua mills. Let the farmers decide where they want to take their coffee.
Shida ya kahawa ilianzia kwa babu babu zetu. Wale watu tulichagua pesa zikiletwa zikiwekwa kiwango moja, serikali inakuja inachukua. Kama wakati wa Moi, wazazi wetu walikuwa na pesa mingi sana, lakini kukawa wakati Moi sijui kulikuwa na siasa, akachota hiyo pesa yote ikaenda. Wazazi wetu wamekufa na wameisha wakidai serikali kuna pesa yao. Hiyo shida ya kahawa ndio imekuja mpaka saa hii. Badala ya serikali iingilie kutoa mashinda, ni kutuambia ati wamefunga hii, wamefunga hii, wamefunga sawmill, wamefunga hii. Naomba serikali wafungue ili iwe soko huru. Wao ukitaka kupeleka kahawa kwako, kupeleka kwa ule, uwe na competition ili kahawa iwe irudi mahali pale ilikuwa. Kwa mbolea hiyo ndio shida ingine tuko naye. Ukiangalia hawa wakulima, vile serikali walisema ati kahawa fertilizer imeshuka bei. Yes, imeshuka bei. Lakini kwa hapa Maratia kupata mbolea ni uende Gatundu, Thika, ukienda Thika pengine wanaambiwa wameenda Nairobi. Ikitolewa pale hata inakuwa pesa mingi kushinda hata ya kuleta kununua hapo kwa duka.
Suggest ama niseme fertilizer iwe inafikia mkulima kwa factory yake, kwa sababu ikipelekwa kwa cereals board au kwa board, kama sisi tunachukua muda mrefu sana kuchukua hiyo, na tena ni gharama, it is expensive transport wise. Kwa hivyo hiyo fertilizer inakuwa iko na bei ghali sana, na tena sana sana sisi hatukupata fertilizer mwaka huu kwa sababu ya hiyo hitilafu. So tungeomba fertilizer ifikie mkulima kwa factory.